Hakika hii ni ya kufurahisha kidogo kutokea kwa rapa Kanye West baada ya kwenye mahojiano aliyokuwepo siku ya juzi pamoja na Justin LaBoy kupitia podcast ya The Download. Sasa Kanye West aliulizwa swali moja hivi la kizushi kidogo, la kimasihara. Alafu pia yeye akajibu kimasihara, lakini masihara yake ni kama ikaenda too deep. Sasa Kanye West aliulizwa kwamba ikitokea umepewa nafasi ya kuweza kumchagua mwanamke mmoja aweze kufanya mapenzi, yani ufanye naye mapenzi ukiwa wewe na mke wako. Wenzetu wanaita threesome, yani wanawake wawili wanakuwepo na mwanaume mmoja, alafu wanakuwa wanashiriki penzi. Sasa Kanye West alienda mbali zaidi, labda Justin alitegemea labda atamtaja msanii yoyote ama atamtaja mke wake wa zamani Kim Kardashian, kwamba ningetamani Kim Kardashian na Bianca Censori niweze kuwa nao kwa pamoja wote tufanye mapenzi. Kanye West ameenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye angetamani Michelle Obama ama mke wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, yani mke wake ndiye angekuwa mwanamke ambaye angemchagua aweze kushiriki naye kitendo hicho, yani cha threesome, awe anafanya mapenzi naye akiwa na mke wake. Sasa watu wameenda mbali na kusema Kanye West, are you for real? Alafu kitu kibaya ni kwamba akakot pale kwamba unaonaje watu wakiwa wanasema kwamba jamaa amelala na mke wa rais. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kimetrend sana, nikasema nikusogezee pia uweze kusikia Kanye West anavyozidi kutengeneza hits mitaani, kwa sababu jamaa hapoi. Na ukiona sehemu yoyote Kanye West anafanya mahojiano, basi ujue lazima kuna vitu vya ajabu vitaongelewa. So moja kati ya vitu vya ajabu ni hiki hapa alichosema kwamba kama ingetokea anapewa nafasi ya kuchagua mwanamke aweze kufanya naye threesome akiwa na mke wake, basi angemchagua mke wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama ambaye ni Michelle Obama. Niambie kwenye comment section una mawazo gani kuhusiana na Kanye West?
You can pick anyone in the world. There's just one person. I think I know what you're thinking, but I'm not even going to say no names. I just want to see what you would think.
Michelle Obama. Gotta fuck the president's wife.